Masala ya mvua, mvua ni mai huvurunduliwa, fatuthiru sahaban, huvurundua mawingu. Ile mawingu ni mtanganyiko wa dharati ambazo kwamba ziko ndani ya ardhi, huambatana, zikiambatana na kuna vumbi lembamba likaambata na mai yakashikana likaumana. Katika kuumana kwake ndio ndani yake toka mapepe, ndani yake toka maradhi, ndani yake toka magurumo. Yote ile ni mkutuano, kukutuana baina mamingu na radi likishikana zile zuma, kwa sababu ya baridi ya jua ambayo kwamba baridi yake ni nyingi kuliko joto, ndio tena likaanguka pande la chuma likapija mahala popote, lakini radi halimpija mtaye Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiliona radi wewe ukimtaa Mwenyezi Mungu halikudhuru. Allahumma la taqtulna bighadabika wala tuhlikna biadhabika waafina qabla dhalika, basi Mwenyezi Mungu kuhifadhi. Na radi huteremka mahala popote. Kuna zitu maalumu huvuta radi. Kwanza kitu kia pekee mahala kwenye kawanda radi hushuka pale. Mtu akivaa nguo nyekundu radi huvutika, huyo likampija. Na ukisimama utapigwa na radi. Ukisikia maradi wewe keti au lala. Mahali penye miti mikubwa radi hukata miti, kama kwenye minazi hukata mapande ya juu ya minazi, katika miti mirefu, na huweza kubomoa nyumba hasa. Kisha kuna zile barq. Barq ni pepe hupija, huwa ni mkutuano wa spaki. Kila kitu kina spaki, kila kitu kina spaki. Hama bisati kuna spaki, na dalili sugua kwa nguvu, mkono wako utashika moto. Hapa hapa sugua, sugue sugue sugue, utaona mkono umeshika moto, kwa sababu ni ya mkula alkahraba usamit, ile nyamaa haina kazi, haifanyi kazi mpaka ipekwe spidi 186,000 fi thania. Ikienda spidi kama hiyo ndio hupasuka ile spaki. Spaki kama ile ndio ikafanya kazi. Ndani yake kuna neutron na electron na zile ndio na kuna saliba na mujaba ndio zikafanya kazi. Na proton imeketi tu, neutron na electron. Electron ndio ikafanyisha kazi spaki. Spaki kama ile ikiwa na nguvu yaweza kukausha damu wewe. Kwa sababu ukishika spaki na umeambatana na ardhi, huwa wewe una nguvu ya spaki kuathiri. Ukiingia kitu cha kuzuia na ardhi kama kibao au kama ngozi au kama nini, haiwi na nguvu ya kuathiri. Na spaki kama ile binadamu ameisarifu, yeye waitumia, waipeka, mpaka imekuwa tangu kipeko kwa waya mpaka sasa imekuwa kupekwa bila waya. Zamani kwa la silki, sasa imekuwa silki, sasa ni la silki, hazina waya. Na yote katika maendeleo ya binadamu wameweza kuisarifu, wameweza kuidhibiti. Binadamu amepewa elimu nyingi sana, lakini adui yake mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Binadamu tu ndio ampiga uzito Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu sana, na yeye ndio Mwenyezi Mungu aliompenda, akampa akili, akampa uvumbuzi, lakini yeye hataki kumwona Mwenyezi Mungu. Yeye amekuwa hutumia zitu, si hatu zingine tumezoea. Ajabu kuizoea hutambui tena.